Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Wagombea ubunge wa majimbo mawili kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Katavi wamechukua fomu. Rhoda Kunchela anayewania nafasi ya ubunge kupitia Chadema jimbo la Mpanda mjini amechukua fomu hiyo Agosti 15 na kueleza mambo yaliyompelekea aingie katika kinyang'anyiro hicho kuwa ni kudhibiti matumizi mabaya ya fedha zinazotokana na michango ya kodi za wananchi.
Ndio kodi za wananchi wanyonge, wananchi maskini. Serikali kupitia halmashauri ya Mpanda ilishindwa kutatua masuala ya wizi katika mambo mbalimbali, nikiamini wizi wa madawa katika zahanati zetu, wizi wa madawa katika hospitali ya wilaya ya Mpanda, lakini pia uchache wa watumishi wa afya ambao tunaamini afya ni uchumi, lakini pia tunaamini masuala ya matumizi ya fedha mabaya yaliyopelekea hata vijana wetu kukosa ajira pamoja na kina mama. Lakini kwa kuna ubaguzi wa kuto kupata mikopo kwa makundi ya kina mama, wakibagua baadhi ya makundi yenye ulemavu na sio na ulemavu, lakini wenye fedha na wasio na fedha. Ninaamini tunakwenda na ajenda ambayo itakwenda kutatua changamoto za wananchi, ikiwepo masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya miundombinu na masuala ya uchache wa watumishi, pia na masuala ya ajira, lakini tukiamini kwamba fedha ikitumika ipasavyo.
Kwa upande wake, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mpanda amesema mgombea huyo awe huru kutoa taarifa pindi anapobaini mapungufu.
Uchaguzi kwa kufuata sheria, kanuni za tume, hatuendi kinyume cha hapo. Kwa hiyo muwe huru, lakini ofisi iko wazi toka saa 2 hadi saa 10. Mkiona jambo ambalo pengine naona si sahihi mnalisema, lakini vile vile kuna kamati zinaundwa, kamati za maadili. Tutakuwa tunakutana mara kwa mara, tutaongea kwamba hapa kuna 1 2 3, turekebishe 1 2 3 ili tufanye uchaguzi wetu ukiwa haki, huru na
Mgombea mwingine wa ubunge Idi Omar Faraji amechukua fomu kuwania nafasi hiyo jimbo la Nsimbo na amebainisha vipaumbele vyake kuwa ni elimu, afya, maji pamoja na kilimo.
Nimekwenda kugombea jimbo la Nsimbo kwa sababu wana Nsimbo wamebaki wapweke kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka 5, huduma sahihi waliokuwa wanatakiwa kuipata wakawa hawaipati. Kwa hiyo ikanipelekea sasa kwamba kwa sababu najua uwezo ninao na nia ninayo, ninaweza nikawatumikia wananchi wa Nsimbo. Kwa chama chetu inatueleza vipaumbele vilivyomo mle, kwanza elimu, afya, swala la kilimo, yani kwa maana ya wakulima na wafugaji. Hivyo vitu ndio vipaumbele sana. Haya mambo mengine, miundombinu ya barabara, hivyo vyenyewe vinaeleweka, ni kwamba tutafanya nini namna ya kuisemea, kuizungumzia serikali iweze kuwahudumia wananchi.